Ndio hatueleweni kwa sababu ya mifumo hiyo.
Hilo hamtatuelewa.
Mmoja kubomoa kifaa tu namna hiyo siwezi kuelewa.
Hujaruhusiwa kuongea.
Wafanyabiashara safi. Wafanyabiashara safi. Mimi nimetia pale zaidi ya milioni 10. Tulia. Hapo mnakuja kubomoa tu msema hakuna mawasiliano. Mimi siwezi kuelewa. Hata wewe sikuelewi swala hili. Hapana. Hii vita. Hiyo ni vita. Mimi siwezi kukubali, mimi sio pala. Niko tayari kufa kwenye kubomoa pale wallahi nakwambia. Nashika mchanga. Niko tayari kufa kwenye hilo.
Kwanza chini.
Mambo Mimi nimetia zaidi ya milioni 10 pale hapo niambia mnataka kunani kuchukua soko kumchukua.
Kwanza chini.
Wafanyabiashara tupunguze munkari.
Siwezi kuelewa mtu huyo.
Ninawaomba sana. Nawaomba sana.
Wafanyabiashara wa soko la Mkuti Masasi wamegoma kubomolewa soko hilo kupisha ujenzi wa soko la kisasa uliopangwa na serikali. Wafanyabiashara hao wanalalamikia kutoshirikishwa kikamilifu na kuhofia athari za kiuchumi zitakazotokana na zoezi hilo. Serikali imesisitiza kuwa ujenzi wa soko la kisasa utaboresha mazingira ya biashara, huku ikiahidi kuendelea na mazungumzo ili kufikia mwafaka. Kaa tayari kuangalia mjadala mzima hapa Kalela Online TV. Mimi ni Abdulsalam kutoka Kalela Online TV.
La pili, tutahamisha sehemu wakati shughuli zinaendelea. La tatu, wale mabanda walipokuwa wamepanga yale mabanda, wamejenga yale mabanda, walikuwa na mikataba ya makubaliano wao na halmashauri. Makubaliano yalikuwaje? Sasa hapa ndo tunarudi kwenye mazungumzo kwamba nyie mnakumbuka nini, halmashauri inakumbuka nini. Baadaye tutakuja sasa kwenye suluhisho kwamba jamani, tukubaliane tufanye nini. Tunakuja suluhisho, tukishakubaliana ndio tunaanza ile namba 1, namba 2 na hii namba 3. Hayo ndio mambo ambayo yamezingatiwa. Sasa kuna hoja naomba niijibie vizuri. Kaka pale alishauri vizuri kwamba mwaka ule, mwaka juzi tulipokuja kukusanya maoni, watu wengi walishauri ama tuweke pale stendi kubwa, kwa maana sasa hivi uwanja ofisi ndio liende soko, ama tuende Sokosela, ama tuende eneo la magereza. Eneo la magereza haliwezekani, nawaambia tu ilivyo hivyo, hatuhitaji kulijadili, lina uspesho wake kabisa, hatutakiwi kulijadili. Eneo la magereza haliwezekani. Maeneo ambayo yalitakiwa kuwezekana kama tungekubaliana ni Sokosela na uwanja ofisi. Uwanja ofisi kwa soko ambalo litajengwa hapa halitoshelezi, ni sehemu ndogo, kwa sababu pale mkumbuke kuna barabara mbili za TANROADS. Moja inaelekea Tunduru, kutoka katikati ya barabara unatakiwa uingie mita 30 ndani. Moja inaenda Newala, najua mkandarasi yuko njiani anajenga, na mwaka huu atamaliza kufika hapa. Mmeona kule barabarani, mmeshaona ameshaanza kuweka lami baadhi ya maeneo. Kutoka pale uingie tena mita 30 kwenda ndani. Kwa hiyo ukilimega lile eneo la stendi ni dogo mno. Sisi tulichokubaliana mwaka huu tunaanza kujenga stendi ndogo pale ya magari madogo kupitia mradi wa FDB. Tayari tuna fedha bilioni 1, tunaanza kujenga ujenzi wa stendi mwezi wa 6 wala ifiki, tunaanza kujenga stendi ndogo. Lakini hawa tactic hapo uwanja wa ofisi, hawa tactic wanakwenda kujenga kule Tokura. Maana yake kwenye mwaka huu stendi zote mbili zitaanza kwa wakati mmoja, stendi ya Tokura na stendi hii hapa uwanja wa ofisi. Kwa hiyo eneo la pili haliwezekani tena. Eneo la Sokosela ikaonekana hilo labda linawezekana kupeleka soko, lakini hoja ikaja pale pale kwamba sasa, je, tukipeleka Sokosela hawa watakubali kwenda? Hoja ndio iko hapo tu. Lile kule kujenga hakuna shida, lakini mtaenda? Sasa msipoenda atakaa nani? Ndio hoja ikawa hapo. Sasa hayo ndio maoni yaliyokuja kutupelekea hapa. Sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi endelee.
mimi jamani nawaeleza kile ambacho kilikuwa kinajadiliwa, si ndio? Ili tufikie makubaliano. Sasa wataalamu wale wamekuja na miongozo kutoka wizarani, wana miongozo yao. Sisi halmashauri tuna mitazamo yetu, nyie wafanyabiashara mna mitazamo yenu, lakini mimi naona jambo hili ili likae vizuri kabisa linatakiwa liishe kwenye meza ya mazungumzo. Tukikaa, viongozi hawa tumekaa nao kule kwenye kikao, wametueleza msimamo ambao nyinyi mnao. Wamesema sisi, mwenyekiti na timu yako yote waliokuja nayo, msimamo wa wafanyabiashara ni kwamba hawataki kuondoka hapa na sisi tunaungana nao mkono. Nikawaambia mko sahihi. Sasa kwa kuwa nyinyi ndio msimamo wenu na nyinyi ni sehemu ya wafanyabiashara, ndio sasa twende wapi? Kwenye mkutano. Na hapa hata tukiongeaje, tuna misimamo mingapi? Miwili. Msimamo mmoja halmashauri wanasema soko litajengwa hapa. Msimamo wa pili wafanyabiashara wanasema soko halitajengwa hapa. Sijui inaeleweka vizuri? Naomba tu nieleze vizuri. Nieleze vizuri kwa nia njema kabisa. Sisi ni wafanyabiashara, mimi na nyinyi. Inawezekana sisi hatufanyi biashara hapa, lakini tunafahamu.
Mazingira ya biashara yalivyo, changamoto zinazotokea kwa wafanyabiashara. Jambo hili linatakiwa likaliwe, lipatikane suluhisho lake. Kama maoni yenu ni kwamba hamkubali kujenga hapa, mimi naona tumalize mjadala kwamba wale wachukue maoni kwamba hamtakubali kujenga hapa, lakini halmashauri inasema tunajenga hapa, alafu tukae mezani tuje tushauriane. Sijui inaeleweka vizuri eh? Mazungumzo yakishindikana mezani kwamba haiwezekani, sasa hapo tutajua nini cha kufanya. Sijui inaeleweka vizuri eh? Yaani cha kufanya si unaweza kughairisha mradi au haiwezekani? Kughairisha mradi haiwezekani. Sasa ndio nini cha kufanya? Sawa jamani, wafanyabiashara oye! Haya, nimwache mwenyekiti sasa aendelee na kikao, atuendelee na msimamo wetu. Karibu mwenyekiti.
Chia, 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 chia. Asanteni. Hawa watu, na inawezekana kama nilivyosema, tuheshimu ni viongozi wetu, lakini wanaweza wakakosa uelewa hata kama wamesoma. Mimi msinyango wake. Mimi nimekuja mjini na 76. Sawa? Wakati stendi ilikuwa hapa msikitini. Sawa? Stendi kahama msikiti baada ya harakati ya msikiti. Stendi kawa iko Kaumu kwa muda mrefu. Uongo kweli jamani? Baadaye wakasema hivi, stendi inajengwa magereza. Mimi miongoni mwao nilisema mimi magereza wala siendi, maana wakati nilikuwa na kijiduka fulani. Wewe kutokana na hela yako na Dar es Salaam ndio utaondokaje? Magereza mimi siendi, ubali wote. Nitapanda gari Kaumu hapa hapa. Je, magereza mbali leo? Bado karibu sana. Bado hawa watu tutakaa katika majadiliano. Hili jambo sio kama ndizi tumeleta kuiva kesho. Umeelewa? Ni jambo ambalo wamekuja tunajadiliana. Na kama tunajadili tusipoelekea tutafanya vikao vya kwetu pia. Hizi ndio sisi watu tuko huru katika toka na 61. Sawa? Taratibu zifuate, zisivunjwe sheria. Alafu amunifurahishi kwamba kiongozi wa serikali anaongea mna crash. Jambo hilo mimi alinifurahishi. Mnaniangusha nini? Nyinyi amina mnikubali? Huu mwaka katiwa mwaka 20 mimi mwenyekiti wa hapa. Niliingia kwa nguvu, si nilichagua. Sasa msiniangushe. Hawa hata kama ni wadogo ni viongozi wetu. Tutakaa nao, tujadiliane nao. Sawa? Haya mwenyekiti, twende.
Wataalamu tuongoze. Ambalo wafanyabiashara wanatamani kuwa nalo. Nafikiri tuendelee mbele. Wafanyabiashara oye! Wafanyabiashara oye! Oye, oye! Mwenyekiti, kuna vikao vingine tusimame kwanza tukusikilize. Wafanyabiashara oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya Tanzania ina majeshi. Serikali ya Tanzania ina majeshi mengi sana. Lipo la magereza, la kujenga nchi, la kutulinda sisi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, namaanisha kwamba kuna kauli mwenyekiti wangu ameizungumza ambayo kwa kweli sijaifurahishwa nayo, ya kwamba magereza ni kitu chengine tusiguswe nacho. Magereza ni mali ya Tanzania, na sisi wafanyabiashara na wananchi ni mali ya Tanzania. Penye nia linawezekana. Uwezekano wake huyo ni meya, wapo hapo wataalamu, upo uwezekano wa kumwendea waziri anayehusika, waziri wa mambo ya ndani anahusika na magereza, akasema wafanyabiashara au wananchi wa Masasi lile eneo wanalihitaji kwa ajili ya ujenzi wa soko, ukizingatia kwamba lile soko ni kubwa sana kwa kweli, na hilo linawezekana. Na kama linawezekana, nikupe mfano Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Magufuli kabla hajafariki alikuja kushukuru Masasi. Wakati anatoka hapa akaenda mkoa wa Ruvuma. Alivyoenda mkoa wa Ruvuma akapitia kijiji kimoja wanaita Nakapanya kama sikosei. Pale wafanyabiashara wakalalamika kwamba tunapata adha na mahakama tunapofanya biashara, Tunaambiwa tunatia kelele, kwa hiyo soko liame. Mheshimiwa Magufuli akasema hapa kitakachohama mahakama, bado ile ni mali ya ndani. Umenielewa? Mahakama ipo ndani ya. Kwa hiyo uwezekano penye nia upo, penye nia upo. Alafu Mheshimiwa Mwenyekiti, umezungumza vizuri kwamba wewe ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara maana yake anasema moja jumlisha nusu inakuwa 1.5. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hapa pakipatikana milioni 5 kwa mwaka, sehemu nyingine milioni 2.5, imeshakuwa milioni 7.5. Kwa maana hiyo, hivi ulazima upi unayepelekea ni lazima soko la kisasa lijengwe Masasi, Mkuti, maeneo mengine hayapo? Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, Masasi kama inataka ijengwe, isijengwe kila kitu mahala pamoja. Hivi kila kitu Mkuti, kila kuti Mkuti tu, maeneo mengine hamna. Tupeleke maeneo mengine kwa maendeleo ya baadaye. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka niseme, mji unakuwa. Mji kama unakuwa, vitu vinahitajika. Tusitegemee soko moja. Haiwezekani miaka yote 100 na vizazi vyetu watakuta nini? Sisi tumekuta hili soko. Soko la Tandale ndio limeibuliwa siku hizi. Tutengeneze soko lingine la kisasa, watu hawa hawa wanayefanya biashara hapa sokoni, wewe ndio mtaalamu mwenyewe, wanayefanya biashara wakiona huko kuzuri, hapo wataama watakwenda huko. Na hapa usidhani kwamba pana wafanyabiashara wachache, la hasha. Wafanyabiashara wilaya ya Masasi wako wengi, tumekosa maeneo. Tena ukitembea asubuhi utakuta wengine wamepanda wame nini barabarani, majiani jiani, wamekosa maeneo ya kufanyia biashara. Mimi nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, usikate tamaa. Huko imezimika sijui beti sijui nini. Usikate tamaa kwamba ni nani ambao watakwenda kule, na wala usitarajie penye maendeleo. Usitake maendeleo ya haraka haraka. Ukitaka maendeleo ya haraka haraka utakwazana na watu wako. Cha msingi tengeneza la kesho na kesho kutwa. Kama leo hawatafika hawa, kuna watakayezaliwa mwakani watakwenda soko hilo. Hapa ilipo, hebu tuachie, tusilete mizozo isiyokuwa na faida. Nimekuambia kibiashara, tukiwa na soko lingine tukapata huko milioni 2.5, hapa tukapata milioni 5, tumeshapata milioni 7.5. Nilipiga hesabu za haraka haraka pale kama panawezekana, na inawezekana mkiwa na nia. Ila mkitukatiza tamaa nyinyi viongozi wetu tunategemea ambao ndio wawakilishi wetu, kweli magereza pale hayana. Lakini tafsiri ya kupeleka magereza na majani, walijua huu mji unaweza ukakua. Kwa hiyo wamie wapi? Hivi pale wanafanya nini? Wanajenga kibanda hapa, bala hapa, kibanda. Nini ile? Ni uchafu mtupu. Pana uchafu pale, majoka mengi yanakaa pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, linawezekana. Pale nilipiga hesabu za haraka haraka kama nyinyi wenyewe. Maana nyinyi ndo wenyewe. Mngerizia kupatafuta pale mkapapata. Pale tusingekosa vibanda 800. Vibanda 800, 300 mngevipata vya maduka makubwa. Na 500 au 400 mngevipata vya mabanda madogo. Vile mabanda madogo mngeweka tu angalau 20 20 kwa mwezi. Makubwa mngeweka angalau laki laki. Mungelikusanya fedha nyingi Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi nikuombe sana. Hili hapa Mheshimiwa Mwenyekiti. Fidia sijui nini passport ni ujanja ujanja tu. Huu ni ujanja ujanja tu Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa taarifa nilizonazo, mradi wao wao kutoa fidia sehemu yoyote hakuna. Hapa msituipe imani. Kwa mfano kama siku ile baada ya kuungua moto, hapa mtalipwa watu wote mje nini nini nini. Hatujamuona nani wala nani hadi leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jua kwamba sisi sote tunajenga nyumba moja, tunataka maendeleo Masasi. Katika vitu ambavyo tunavitaka Mheshimiwa Mwenyekiti, maana hayo yote miradi hiyo wewe kwenye usimamizi wako na jopo lako, tusikose miradi kwa ajili ya soko Mkuti. Hapa Mkuti hapa benki moja mbili, soko sheli nini. Tupelekeni sehemu nyingine nako afaidi matunda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo uliloliongea la kwamba kama ipo, mimi najua haipo, lakini tunataka mji wetu upanuke, isiwe kila kitu sehemu moja. Tusifanye kama Lindi. Lindi wako sehemu moja kocho. Siwasemei kwa ubaya, lakini maendeleo yoyote ni kutanuka kwa mji. Nimesema haya kwa upendo wa dhati wa wilaya yangu, kwa upendo wa dhati wa mji wangu. Kama kuna maeneo yoyote nimekukwaza wewe na jopo lako, lakini lengo langu nitoe uhalisia yale niyaonayo ndani ya kichwa changu. Ninachoomba, swala la soko Mkuti mkalibadilishe huko. Sisi hapa hatutaki.
Bwana bando hana bwana Hamisi. Ungemwambia mwenyekiti, mwambie katibu.
Awali nilitambulisha kwa majina kama naitwa Bwana Rashid Liuni, ni na ndio mwenyekiti wa mipango miji halmashauri ya mji Masasi. Biashara na wana Masasi wenzangu, halmashauri kwa maamuzi ya baraza la madiwani tulikubaliana moja kwa moja kwamba soko ni lazima lijengwe. Naomba mnisikilize vizuri tu, mnifuatilie. Baada ya madiwani kufanya ziara ya maeneo tofauti na kuona changamoto walizokumbana nazo wenzetu katika miradi walioifanya maeneo tofauti, tulivyofika Mtwara tulikuta soko limejengwa kule Chuno, hakuna anayekwenda Chuno. Ile ni hasara ya serikali, pesa imepigwa, jengo limekaa liko kama la maonyesho. Tulivyokwenda Ndanda pale, kila siku tunapita mradi wa stendi, mnawakutaga abiria wamekaa pale kusubiri gari. Abiria wengi wanasubiri, wanashukia pale pale Ndanda hospitalini, stendi ya maandazi. Sasa pale panakuwa ni kama sehemu tu ya kulipia ushuru. Sasa sisi tumejifunza haya mambo, hatuna sababu ya kufanya hasara kama walioifanya wenzetu. Ndipo madiwani walipofikia kufanya maamuzi ya kwamba soko ni lazima lijengwe. Lakini ndugu zangu wana Masasi, lazima tuambiane ukweli. Sisi tunaotoka vijijini, sisi ukisema unakwenda Masasi hujafika Mkuti, bado hujafika Masasi, kwa sababu kila kitu kiko hapa, maduka makubwa yako hapa na soko liko hapa. Sasa leo tunaposema kwamba tutengeneze miundombinu ya kisasa, tutengeneze soko ambalo hata mtu akija anaweza akasema kweli nimeiona Masasi ya leo, tunaanza kubishana, haipendezi. Niwaombe sana sana sana, najua mtasumbuka, najua mmeshaingia gharama, lakini pia sasa nisikilizeni, mimi naendelea, hilo hamtatuelewa.
Mmoja kubomoa kifaa tu namna hiyo siwezi kuelewa.
Hujaruhusiwa kuongea kaka, tulia kwanza.
Wafanyabiashara safi, wafanyabiashara safi.
Mimi nimetia pale zaidi ya milioni 10.
Eh bwana, tulia.
Hapo mmoja kubomoa tu msema hakuna mawasiliano.
Halo.
Mimi siwezi kuelewa.
Njomba, njomba, njomba.
Hata wewe sikuelewi mimi swala hili.
Hem, tulia njomba. Hapana.
Hii
Tunasema hivi,
Njomba.
vita, hiyo ni vita. Mimi siwezi kukubali, mimi sio pala. Niko tayari kufa kwenye kubomoa pale wallahi nakwambia. Nashika mchanga hii.
Njomba, tulia kwanza.
Niko tayari kufa kwenye hilo.
Basi tulia, kaa kwanza chini. Kaa kwanza chini.
Mambo gani? Mimi nimetia zaidi ya milioni 10 pale hapo niambia mnataka kuna nini kuchukua soko tu mchukue
Kaa chini kwanza.
wafanyabiashara tupunguze munkari, ninawaomba sana, nawaomba sana
siwezi kuelewa.
Wafanyabiashara safi.
tupunguze munkari.
Wafanyabiashara safi. Ngoja kwanza amalize. Akishamaliza tutamuuliza. Umeelewa? Wafanyabiashara safi. Wafanyabiashara safi. Ngoja kwanza. Pili. Ngoja kwanza. Ngoja nipige jui. Wafanyabiashara safi. Wafanyabiashara safi. Tulieni kwanza. Tulieni kwanza. Jamani, tulieni kwanza. Jamani, mtulie kwanza.
Mimi nilikuwa naendelea kuongea, naomba niendelee kuongea.
Mwenyekiti, ngoja kwanza. Mwenyekiti, tulia kwanza. Ngoja kwanza, nipeni kwanza muda kwanza. Wafanyabiashara safi. Wafanyabiashara safi. Tulia kwanza niseme. Ngoja kwanza. Mimi ndio mwenyekiti wa soko hapa. Sawa? Kilichomuinua huyu bwana, ni mnakijua? Eh? Mnakijua? Hamkijui. Mheshimiwa amesema hivi, lazima lijengwe hapa. Hapo tuko kwenye majadiliano. Sasa tuko kwenye majadiliano. Amesema lazima tujenge hapa. Ndio kilichomuinua huyu bwana. Kusema halmashauri ya mji wa Masasi si mwisho.
Umeelewa? Sio mwisho.
Kwa nini mtala mjenge chuno?
Umeelewa?
Kwa nini asiweke soko kubwa pale?
Sasa tunataka hapa kitu kimoja. Mwache kwanza amalize, alafu tumuulize maswali. Hapo amekosea. Mheshimiwa amekosea bwana. Lazima haufanye sababu ya kufanya.
Nimekosea, lakini nimekuwa mkweli kwa sababu nilichokizungumza.
Waombe radhi.
Wafanyabiashara safi.
Bwana, waombe radhi kwanza kidogo bwana. Waombe radhi tuendelee.
Wafanyabiashara safi. Hapa hatutakiwi kuondoka, inatakiwa tuendelee kujadiliana. Sawa? Hapa hatutakiwi kuondoka, ni lazima tujadiliane, tutoke na jibu moja. Haya, jibu kwa wafanyabiashara limeshatolewa, si ndio? Jibu kwa wafanyabiashara limesha. Sasa naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize.
Jamani, utulivu upatikane kwanza.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tulieni.
Jamani, mimi naomba niseme maneno muhimu sana na naomba mngesikiliza kweli.
Jamani, hebu tulieni kwanza kidogo hapa.
Sawa sawa, eh? Na kwa bahati nzuri sana mimi nimejaliwa, sijawahi kukasirika ikiwa nazungumza na sitaweza kukasirika, lazima tufike mwafaka, sawa eh? Mimi natoka timu inaitwa Ubishi Kipaji. Timu hiyo bwana Wantumba yumo. Tukiamua kubishana hapa tutafika kesho jioni na hakuna atakayeondoka, sawa? Hapa tunatafuta suluhisho. Naomba ieleweke hivyo. Sawa sawa jamani? Naomba ieleweke hivyo. Swala lilivyo ni kwamba sisi tumekuja kueleza hali ilivyo. Halafu tunasikiliza hali kutoka kwenu. Tunabadilishana majadiliano upande huu na upande huo. Sisi mnapochukua maiki mnaongea, tunanyamaza. Tunawasikiliza, maiki ikirudishwa na sisi tunasema. Shida yenu nyie, tukichukua sisi maiki, nyie hamtusikilizi. Sijui mnanielewa? Tumekubaliana, tunabadilishana maiki. Mnasema nyinyi, tunasema sisi. Alafu mwisho wa siku itakuwa either tumekubaliana au tumeshindwana, lakini itakuwa kila upande tumebadilishana mazungumzo, ndio utaratibu. Si ndio jamani? Hata kama sisi tutakuwa tumeshindwa, tumefuata msimamo wa wafanyabiashara, itakuwa tumefika mwisho wa mazungumzo. Hata nyinyi ikawa mmesema hatukubali, mkaondoka, itakuwa tumefika mwisho wa mazungumzo. Lazima tufike mwisho. Sijui inaeleweka? Mwisho huu una pande tatu tu, hizo hazikwepeki. Upande wa kuumia halmashauri, upande wa kuumia wafanyabiashara, upande wa katikati, si ndio? Tunachotafuta hapa ni upande wa katikati, tunaupataje? Ndio hoja iliyotuleta hapa sisi. Naona inaeleweka, si ndio eh? Sasa mimi niwaombe jambo moja. Nyinyi wafanyabiashara mmeacha biashara zenu, sawa sawa eh? Na maostazi wangu pale nawaona wanakimbilia muda wa msikitini. Turahisishe muda. Maelezo yangu mimi yako hivi ya mwisho, naomba mridhie, nikimaliza kusema mridhie kwamba tumemaliza. Sasa iwe tumeyakubali ama tumeyakataa, lakini iwe tumemaliza, si ndio? Naomba niseme kama ifuatavyo. Mheshimiwa Liundi ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya mipango miji alikuwa anaeleza, sio yeye kwa matamanio yake, ni maamuzi ya baraza la madiwani. Baraza la madiwani linatokana na nyinyi, kwa sababu baraza la madiwani ni wawakilishi wa wananchi. Inaeleweka vizuri eh? Hawasemi mawazo tu ya kwao kwa sababu wao madiwani wanataka. Hapa mimi niwaambie ukweli kabisa ulivyo. Hapa tukifanya sensa, unaweza ukakuta wafanyabiashara mko 300. 200 wanasema lisijengwe, 100 wanasema lijengwe. Mfano tu. Kwa hiyo wanaosema lijengwe wanashindwa, wanashinda wanaosema lisijengwe, si ndio? Kwa hiyo hata madiwani kule kwenye mjadala wanabishana. Lakini wakishabishana yanatoka maamuzi ya pamoja. Yakishatoka maamuzi ya pamoja, Huo ndio unakuwa msimamo wa serikali. Kwa hiyo mimi nataka kama mwenyekiti, mimi sitaki kama mwenyekiti, msimamo utabaki kuwa kama ulivyo. Sasa tunachofanya haya, madiwani wameamua, serikali inaamua hivyo, na vyombo vingine vinaamua, wafanyabiashara hawataki. Tunafanyaje ili tufike suluhisho? Ndio hapa tumekuja. Kwa hiyo tukibadilishana mazungumzo kwa ustaarabu, tutafika tu, lazima tutafikia mwisho, kama lilivyotokea la juzi. Nimewatolea mfano hapa, si ndio? La juzi lile lilitokea mgogoro mkubwa sana, haiwezekani, tunahamaje, tunafanyaje, tunafanyaje, kati ya watu ambao sisi tulikuwa tunashauriana nao, mmoja wapo huyu Wantumba na wengine hapa wapo wengi tu. Tunafanyaje hili jambo? Wakasema bwana, sisi msimamo wetu ni huu. Mwenyekiti ni Shahidi Uongo. Nimekwenda ofisini pale kwa ofisi ya mwenyekiti mara moja, mara mbili, mara tatu, na katibu pale. Nyie mnatakaje? Wakasema sisi tunachotaka, hatutaki kuondoka kwenda machinjioni, tunataka tubaki hapa. Sisi madiwani tukaenda na msimamo wetu kwamba bwana, wananchi wetu wanasema lazima wabaki pale. Sasa tuwaache wakati tunasubiri hizo fedha zikija miaka 7 ijayo, miaka 8, mwezi wa 6, mwezi wa 8, zitapokuja tutakwenda tena kufanya nao mazungumzo. Mazungumzo haya sisi tukiamua tu kwamba wafanyabiashara wamekataa, tutapoenda kufanya maeneo mengine, lawama itapotokea baraza la madiwani. Tukiamua kuja hapa kuwalazimisha kwamba lazima soko lijengwe, tutapoenda kurudi kule ikionekana kuna tatizo, maamuzi lawama zitakwenda kwa nani? Kwa baraza la madiwani. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ambaye ndio kiongozi wa baraza la madiwani, kwa niaba yao nikachukua timu ya wataalamu pamoja na wataalamu kutoka wizarani, tuje tushauriane, tubadilishane maiki, kila upande useme, alafu mwisho wa siku tutoke na azimio. Makelele hapa yatapigwa mengi, yatasikika, viongozi wanaandika pale. Tutapoondoka, hata nyinyi mkiondoka kwa hasira mtaondoka, lakini sisi lazima tukakae kwenye kao. Jamani, mwasikia wananchi ndio wanasemaje hivi, tunafanyaje? Tutawaita, hebu tukae mezani tuendelee. Mtasema sisi hatukubali, na halmashauri inasema hatukubali, tunafanyaje? Tutakwenda we, kuna mambo mawili yatatokea. Aidha halmashauri, yani jambo hilo moja ina fungu A na B. Aidha halmashauri wasamee au wasamee wafanyabiashara, hilo jambo moja. Au itafika hatua kwenye vyombo vya mbele, sijui inaeleweka. Na mara nyingi nyinyi mnafahamu, mara nyingi anayeenda kwenye hatua za mbele zaidi ni wafanyabiashara. Si inaeleweka hiyo? Kwamba mnasema sisi halmashauri inatuonea, kwa kuwa sisi tumeshaweka msimamo wetu na nyinyi mnaweka msimamo wetu, sisi tunakwenda mahakamani, tunafungua kesi. Mnafungua kesi, tunabishana huko miaka 7, alafu wafanyabiashara wanashinda, si ndio? Au serikali inashinda, ndivyo ilivyo. Huko kote hatutaki kufika, ndio maana tunasema tuyaongee kwa ustaarabu, tufike eneo moja. Sasa mimi niwaombe nimalize kwa kauli ifuatayo. Naomba nitamke kama ilivyo. Kaimu mkurugenzi yupo hapa. Petro wapi? Petro. Haya, aje kwanza. Nisije nikasema hajasikia afu akusema sikusikia kwenye mkutano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, tusimlazimishe akate simu. Hamujui simu anaongea na nani. Sinaeleweka hiyo? Ndio mamlaka zilivyo jamani. Sisi tumekubali kuziweka mamlaka madarakani. Iwe tunazipenda, iwe hatuzipendi, ndio utaratibu. Sawa sawa, eh? Inawezekana simu anaongea ni nzito ya bosi wake, hawezi kukata simu. Kwa hiyo msimlazimishe kata simu, hapana, ni utaratibu wa kawaida. Sasa nataka nitoe kauli ili mkurugenzi aisikie. Kabla sijatoa hiyo kauli nijibu swali la hoja aliyosema pale babangu mzee Kasembe, na kwa bahati nzuri kwa wale wasiofahamu, huyu ni mheshimiwa diwani mstaafu. Hoja uliyosema ile ya magereza naomba niiweke tu vizuri jamani. Kuna mambo mengine huwa hatuwezi kueleza kwenye mikutano, wewe unafahamu ni kiongozi. Swala la magereza hatuna sababu ya kulijadili, jibu ni kwamba haiwezekani. Sasa kama unaona inawezekana, unaweza kwenda kutafuta maeneo mengine ya mfano. Nenda gereza la Keko lililoko Dar es Salaam, nenda gereza la Mtwara lililoko Mtwara mjini na maeneo mengine kwenye nchi, ukaone kama inawezekana. Sio kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini kwa kibali cha rais peke yake. Sijui unanielewa? Sasa kama tunataka kibali cha rais, sisi hatuna mamlaka hayo. Ndio maana ametoa mfano, ilipofika na Kapanya, wananchi walimlalamikia nani? Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kwa mamlaka aliyonayo alitoa kauli yeye. Hilo aliko kwa Mheshimiwa Waziri, haliko kwa mkuu wa mkoa, RC wala halmashauri. Sisi kwa upande wetu haliwezekani. Sijui inaeleweka vizuri. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hivi tuna haja gani ya kugombana na watu wa magereza wakati eneo la Sokosela lipo? Sasa hiyo hoja ya magereza inatokea wapi?
Si ndio? Hatuna haja ya kwenda kupambana na hao kama tuna eneo lingine la mbadala, si ndio? Ni mambo yanayofanyika mezani, tunakuja tunakaa na kushauriana. Pale mmeona ushahidi pale eneo la National tuliouza pale, hapo wapi hapo maduka 9. Mjadala wake ulichukua zaidi ya miezi 6 tunajadiliana. Kuna eneo lingine tumejenga kule Topula kule tumejenga yadi. Lile walilitaka TPDC, mjadala wake ulichukua mpaka mwaka na wakashindwa. Kuna eneo lingine tumewapa mahakama pale juzi, mtaona pale halmashauri tunayojenga mahakama ya wilaya. Mijadala inakuwa mirefu ya kiserikali. Kwa sababu ni maeneo ambayo hawagusi wananchi moja kwa moja, huwa hamuyasikii. Lakini hili kwa sababu linagusa wananchi, ndio maana tumewaletea hapa. Kwa hiyo kuna mambo ni lazima tukubaliane yako nje ya uwezo wetu, kama hilo la magereza. Swala la magereza tusifikiria halipo kabisa. Tunazungumza maeneo mengine. Mimi niombe nitoe kauli ya mwisho ili sasa tuende tukaendelee kufanya shughuli zetu. Tuache viongozi wa soko pamoja na halmashauri watafute namna nzuri ya kutengeneza mazungumzo baina yenu na baina ya halmashauri kwamba kama tutaondoka hapa sokoni tunaondokaje? Kwa sababu hoja nyingi ukisikiliza hapa wananchi, na mimi ndio nayoamini kwamba kama tutaondoka hapa, mimi nimewekeza nguvu zangu, naondokaje? Na hilo ndio linafahamika, si ndio tunafahamu hivyo kwamba kama kutakuja na suluhisho tunaondokaje? Hilo sisi tunakubaliana tunaondokaje. Lakini kama hakuna suluhisho la tunaondokaje, hilo sisi ndo hatulitaki. Mimi ndio nilichoelewa. Sijui kama sijaelewa vizuri. Si ndio hivyo hivyo? Ndio nachotaka sasa nimwagize mkurugenzi. Mkurugenzi, tumesikia kauli ya wanamkuti. Sawa sawa, eh? Kwamba wao hawataondoka. Wao ndio watumizi wa eneo. Halmashauri ndio yenye eneo. Si ndio? Mimi ninayezungumza hapa ni mwananchi kama wenzangu waheshimiwa madiwani. Kesho kutwa sisi inawezekana mwezi wa 7 tu jamani, sisi inawezekana sio madiwani, si ndio? Tumebakiza miezi 5 tu tutakuwa tumekaa upande huo dhidi ya hawa, si ndio eh? Kwa hiyo nazungumza kwa pande zote mbili kwamba swala hili inabidi sisi kama halmashauri tuwaite viongozi wa soko na wawakilishi wenu tukafanye mazungumzo pale ya kisheria, tufike suluhisho ndani ya wiki 2 hizi. Yaani mpaka kufikia tarehe 15 inawezekana hapa kukaa. Na nisikia kama mkurugenzi, tuwaite hawa tukae nao tutafute suluhisho. Lakini kwa sasa maamuzi yaliyopo ya baraza la madiwani na vyombo mbalimbali ni kwamba soko hilo jipya litajengwa wapi? Mkuti. Mimi naomba niishie hapo. Asanteni sana. Si ndio tumemaliza, si ndio? Asanteni sana.
Wafanyabiashara safi. Mwenyekiti wa halmashauri mmemsikia na mmemuelewa. Umeelewa? Sasa nipeni utulivu kwanza kidogo. Nipeni utulivu. Kuna vitu nataka nimuite mwenyekiti wa halmashauri. Mwenyekiti wa halmashauri, umesema kuna ujenzi wa barabara Masasi ambao utakamilika mwaka huu. Ni kweli si kweli? Mwenyekiti, una kumbukumbu kwamba mwaka juzi tu kuna watu walipanda mipapai na 40 wamelipwa? Unajua hilo? Ulijua? Basi watu wamelipwa barabarani wao. Na watu hapo wapo toka 1968 wapo kibiashara katika eneo hili. Na hii ilikuwa open space, wakiahidi tu mazao. Wala hapakuwa maalum kwa ajili ya soko. Kama kuna hati wala miaka 10 haipo. Kwa sababu shughuli za kibiashara mimi nimetoka na 77. Kwa hiyo nipo hapa muda mrefu na wafanya biashara. Kama tulivyosema, kama mtu amelipwa kwamba alipata mwarobaini amelipwa, mimi nakosaje kulipa banda langu? Sheria zipo. Sheria zipo. Kinachotakiwa tuwe na utulivu kama tulivyofanya hivi. Kwa kweli nakupongezeni sana. Na hili haitakuwa ndio mwanzo. Jeraha hili si la wafanyabiashara peke yao, pamoja na mwenyekiti wao mimi. Lakini utulivu unahitajika katika jambo hili. Na pia mwenyekiti halmashauri amesema amelichukua kwenda kumpa mkurugenzi taratibu kwamba sisi ndio tukaondoka. Tunaondokaje? Sawa. Kwa hiyo naomba utulivu uwepo, na sisi tutakuwa na vikao vya majadiliano, na wao wamesema baada ya siku 15 waweza kuletea mrejesho, na sisi tutakuwa na kikao baada ya siku 7, na sisi tujadiliane nini kifanyike. Sawa. Kwa hiyo naomba tulisema hiki kwa mwenyekiti, kama kukabidhi kufunga mkutano na nini kiendelee, ndio tumejua hilo jamani.
Wafanyabiashara hao wametoa maoni yao kuhusu mpango wa kubomoa soko hilo ili kupisha ujenzi wa soko la kisasa. Wengi wao wameeleza kutoridhishwa na maelezo yaliyotolewa na viongozi.
Wakisisitiza kuwa bado hawajashirikishwa kikamilifu katika maamuzi muhimu yanayohusu biashara zao.
Bwana, kwa jina anaitwa Bushiri Bakari Lingwindi, ni mfanyabiashara wa soko kuu la Mkuti Masasi. Kama tunavyotambua, tulikuwa na kikao cha mjadala kati ya wafanyabiashara pamoja na viongozi wa halmashauri, hususan kunako na jambo zima la wao kutuletea mradi wa ujenzi wa soko ndani ya soko la Mkuti. Lakini sisi kama wafanyabiashara tumeupinga mradi huo kwa hoja mbalimbali, kwa sababu kwanza nafikiri kwamba sheria zipo wazi. Leo hivi wanapokuja watu wa halmashauri wakaja kutuambia kwamba bwana, ondokeni sehemu hii, sisi kama wafanyabiashara hatujakataa kuondoka na wala hatujakataa mradi na wala hatupingi maendeleo ya wafanyabiashara, la, isipokuwa kwamba unavyoweza kunitoa sehemu ambayo nimekaa takriban miaka 40, kwamba kuna vitu vyangu vingi ambavyo nimewekeza, unaniondoa katika utaratibu gani? Hii ndio hoja kubwa ya sisi wafanyabiashara. Kinachohitajika, kwa sababu maana yake watakapojenga soko kuu la hilo linalokuja, maana yake wafanyabiashara watakuwa kama ni wapangaji. Sasa sisi kama wafanyabiashara, kwa sababu hivi vibanda tulivinunua kwa wazee wetu miaka mingi, na tunapoweza kushindwa biashara kwamba inaweza kufikia mpaka hatua tukaamua kuondoka zetu, tukaenda mashambani, hivi vibanda tukamkodisha mtu, maana yake moja kwa moja unapolazimisha kwamba tutoke pasina kutupa fidia ya aina yoyote, maana yake kwanza moja kwa moja unatukorotesha katika ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo kama wafanyabiashara tumefikia kikao, hatujafika maamuzi yaliyokuwa sahihi ya kutuelekeza sisi kwamba tuondoke kama katika zoezi zima la kufanya biashara hapa, la, au tutoke tukafanya biashara sehemu zingine ili wao tuwapishe kujenga mradi. Kama wafanyabiashara tunapinga kwa sababu moja kwa moja hiyo itakuwa wananufaika wao walioleta mradi huu, si wafanyabiashara, na haya ni maisha. Naam.
Lakini vipi, umekubaliana na serikali kwamba mpango kazi ambao unaotaka kutekelezeka hapa ni furaha sana kwa wana Masasi kuhusiana na swala la soko?
Hii ni furaha kwa baadhi ya watu, lakini kwa sisi wafanyabiashara ambao ndio mradi huu unatuhusu zaidi, kwa sababu ile jengo ni wafanyabiashara, sisi ndio kama wafanyabiashara hatuna furaha naye mradi huu, hatuhitaji kabisa kujenga katika eneo hili hapa. Shukrani.
Suleiman Bakari Chiteha. Wafanyabiashara wa Mkuti hawakatai soko kujengwa, wanataka fidia za majengo yao waliojenga. Wakipewa fidia wao wako tayari kuondoka kupisha mradi ufanye kazi, lakini cha kuambia kama waondoke bila kupewa fidia ndio wasichokitaka wao. Wanaondokaje wakati wameshatia gharama hapo? Wanarudije tena ukishajenga mradi wa soko hapo wakati hawana chochote ambacho walichotoka nacho? Kwa hiyo watu hawakatai kujenga soko tena, wanalilia mradi, ila wanataka fidia ya majengo yao waliojenga. Wakipewa hawana shida, wanaondoka, mnajenga soko. Mmenielewa mheshimiwa?
Na tumesikia kauli kwamba umezungumza kwamba kauli iliyozungumzika kwamba kila kitu halmashauri inaelekeza mtaa wa Mkuti ambao tukiangalia mabenki yapo, masheli yapo na vitu vingine. Vipi hamna nafasi nyingine ambayo wanaweza kutekeleza swala lao la soko sehemu zingine zicha Mkuti?
Safi kabisa. Kwa mujibu wa mazingira ya mji wetu jinsi ulivyo, ni kweli kila kitu kinaelekezwa Mkuti, na ndio maana utakuta mji hautanuki. Ili mji utanuke, vitu muhimu unavigawa, unapeleka maeneo mengine, kwa sababu kuna mabenki, umeelewa, yako mengi huko, kuna masheli yapo huko. Sasa ukileta na mradi wa soko wakati kuna maeneo mengine vitu hivyo hamna, inakuwa kazi bure, mji hauwezi kutanuka. Ukipeleka kitu muhimu sehemu husika, watu huwa wanakifuata kitu muhimu kiliko. Sasa huku vitu vipo, unahitaji mradi mwingine tena?
Asante.
Kwa majina naitwa Jabiri Twalibu. Mimi napita mle mle alimo pita mwenzangu, sivyokuwa yani kwamba walichokiongea kwamba kutoa fidia ni swala tu zuri, kwa sababu huu mradi unapokuja hapa kesho ukiisha, ina maana wakitoa fidia ile fidia itarudia tena tena kwa kwao serikali, kwa sababu lile jengo linavyojengwa wasitumaini kama mfanyabiashara atatoka Nachingwea au Liwale. Mfanyabiashara atakuwa huyu huyu mpangaji, na yeye ameweka hapa hela yake kwenye mabanda haya. Kwa ina maana atapotoa fidia kesho na kesho kutwa jengo lao likiisha, hela ile ile itarudi tena serikalini, kwa sababu watakuja kupanga yale mabanda tena, watarudi kwa moyo mzuri, kwa sababu walipotoka wametoka vizuri. Ila leo ukiwatoa hapa, tukitoka hapa kwa silasila za magomvi na nini, ina maana ni shoti kwa baadaye.
Kwa serikali, lazima wapate hasara, kwa sababu watatoka wao kwa hasira zao, mwingine atatoka hapa ataenda kufanya biashara sehemu zingine, atarudi tena hapa.
Asante.
Wao wanachokidai, wanachokitaka au mahitaji yao makuu ni fidia juu ya vibanda vyao. Ukiangalia na vibanda vyao kwa hoja yao kubwa kwamba vibanda wamejenga sasa baada ya kupata athari ya kuungua vibanda vyao moto au soko moto. Kwa hiyo baada ya hapo wakaingia gharama ya ujenzi, na leo tulivyowafikishia wanachokitaka ni fidia, fidia ambayo itawawezesha kwenda kupata vibanda kwenye eneo husika ambayo tunaweza kuwapeleka.
Lakini pia tumesikia kwamba wamesema kwamba wametoa mfano kwamba hata kama kutakuwa na maeneo mengine ya kuweza kufanya biashara, na kwa nini Mkuti vipelekwe vitu vingi, na wakati huo Mkuti kuna vitu vingi? Tumeona benki ziko hapa, sheli ziko hapa, masoko yako, yaani kila vitu vingi vinapelekwa kata ya Mkuti.
Ni kwa sababu ya uwingi na kitovu cha wafanyabiashara kipo hapa, wingi wa wateja au wa nini tuseme, wingi wa watu hususan, kwa maana maeneo mengi tofauti yapo pembezoni na mji. Kwa hiyo wananchi walio pembezoni na mji, eneo lao kuu la kupako la kutafuta mahitaji la kupata mahitaji ni Mkuti. Kwa hiyo tukaona si vyema kupeleka nje ya Mkuti, ni bora soko lijengwe Mkuti kwa sababu ya kuwavuta wale wa kuendeleza wale wateja wa pembezoni, yani kwa maana wanaotoka vijiji, mfano vijiji vya kutokea barabara ya Newala, barabara ya Tunduru, barabara ya Ndanda na barabara ya Nachingwea. Wote wanapoteremka kwenye magari stendi kubwa wananyosha wapi? Mkuti.
Mkuti. Lakini pia vipi halmashauri, nataka kutuambia kwamba hamna maeneo ya kuweza kujenga licha ya Mkuti, kwa sababu tukiangalia tunaangalia pale juu kulikuwa na mabanda fulani, majumba, lakini majengo bado hayajajengwa mpaka leo yamekuwa ni kichaka.
Tumeona kwamba maeneo yapo ya kuweza kujenga soko, ila isipokuwa ni hili ambalo nimeliongea kuwa ni kitovu cha wafanyabiashara na wateja ambao wanatoka kwenye maeneo haya za pande zote nne, kwamba wakitoka wateja kutoka barabara ya Newala, barabara ya Tunduru, ya Nachingwea, Lindi, wanakokimbilia kwenye biashara kuu zinakopatikana ni Mkuti.
Kwa hiyo unataka kuniambia unadhani kwamba likijengwa soko kuu hapa Mkuti ina maana kwamba ndio upanuzi wa mji wa Masasi?
Biashara Likijengwa soko kuu hapa Mkuti ndio utazidi kuwa upanuzi wa soko kuu na utanuzi wa Masasi kwa ujumla, kwa maana maeneo mengine tumeyatenga ya kujenga stendi ndogo, mfano pale nani
Stendi uwanja wa
uwanja wa Fisi, hawaiti uwanja wa Fisi, wanaita nini topu
yeah, okay.
hivyo. Kwa hiyo pale tumewekeza kwamba pale tujenge stendi ndogo, kwa maana stendi kuu itajengwa Tokura na barabara kuu ya kutoka Masasi kwenda Newala itakuwa na point sentimita au kilomita kama 30 za kutoka barabarani kuja ofisi.
Sawa. Lakini sasa unawaambia nini wafanyabiashara kwa sasa?
Kwa sasa nawaambia wafanyabiashara na ninawaomba wafanyabiashara tukae kikao cha pamoja ili tuweze kumaliza ili swala tatizo zima tuweze kulimaliza tufikie mwafaka.
Sasa ya mtaa wako hili unalizungumziaje kwa sasa, kwa jinsi ulivyokuwa umeangalia hapa na kuweza kusikiliza?
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mkutano huu haukuwa mbaya sana, lakini pia haukuwa mzuri sana, kwa sababu walichokiona halmashauri au serikali kwa ujumla ni swala la kimaendeleo, na kwenye swala la maendeleo hakuna mtu ambaye hasiohitaji maendeleo, lakini tu ni ishauri serikali au niombe serikali ikae vizuri na wafanyabiashara wa maeneo haya ili waweze kuazimia jambo moja juu ya ujenzi wa soko, kwa sababu naamini litakapojengwa soko la kisasa wana Masasi tutanufaika kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia hata wafanyabiashara watapata sehemu nzuri za kufanyia biashara zao. Yeah.
Sawa mwenyekiti, Hapo, lakini umeona mtafaruku ambao umetokea mpaka hivi sasa, wafanyabiashara na serikali kuhusu swala la kujenga soko hili kwao wanalipinga. Wewe kama mwenyekiti unalipokeaje kupitia malalamiko kama haya?
Kutokana na malalamiko haya, mimi binafsi yangu siwezi kusema kwamba na maamuzi juu ya hili jambo, ila isipokuwa narudi nyuma kwa kusema kwamba naishauri serikali hasa hususan halmashauri ya Masasi mji iweze kukaa vizuri, wafanye majadiliano ambayo watafika mwisho.
Na mwisho, wafanyabiashara wanasema kwamba hawahitaji soko, wanahitaji wabaki katika nani biashara zao. Lakini na wewe ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mkuti Kati ambaye leo hii unasimamia wafanyabiashara na kutokea tatizo wanakuja wanakuona wewe hapa. Hili pia unalizingatiaje kwa wafanyabiashara wako, kama endapo leo hii serikali itakuja itaamua kwamba ijenge soko, lakini wananchi watakuja watakulalamikia wewe kwa upande wako?
Hilo kimsingi labda tu niseme kwamba unajua sehemu nyingi haya mambo yametokeza, lakini mwisho kabisa serikali walifanya jambo lao, na siku zote kama tunavyosema, serikali ina mkono mrefu. Serikali inapoamua jambo haliwezi kushindikana. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba jambo hili ni jema, mimi binafsi napongeza kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini pia watakaporudi wafanyabiashara wakazi wa maeneo yangu, mimi binafsi sitoweza kuchukua jukumu la kuweza kusema naweza kuwasaidia chochote, lakini taratibu, sheria zipo, nafikiri watafuata taratibu wa kisheria ili kuona namna gani wanaweza kuwasaidia kwa iko kilichotokea.
Asante sana.